Ukawa Edward Lowassa amesema serikali yake inatarajia kuanzisha hospitali za rufaa katika kila wilaya ili kuepusha usumbufu kwa wananchi kufuata huduma hiyo katika baadhi ya mikoa. Taarifa Jamila Omar inafafanua zaidi.
Baada ya Edward Lowassa kutikisa jiji la kitalii la Arusha hapo jana, leo ameendelea kutikisa maeneo mengine ya mikoa ya kaskazini, huku maelfu ya wakazi wa maeneo ya Siha, Kibosho, Rombo, Moshi mjini na Karatu wakiendelea kujitokeza kwa maelfu kusikiliza sera za mgombea huyo ambaye akiwa katika wilaya ya Siha na Karatu anazungumzia namna ambavyo serikali yake atakayoiunda itakavyoboresha sekta ya afya ambayo tangu nchi ipate uhuru bado kumekuwa na ukiritimba katika sekta hiyo.
Inawezekana tuondoke katika umaskini. Kwa nini nchi nyingine zimetupita? Kenya wametupita, Waganda wametupita, Wanyarwanda wametupita, kwa nini sisi? Katika eneo la afya tutaanzisha hospitali za wilaya. Katika hospitali hizo za wilaya ndio itakuwa hospitali ya referral. Itakuwa na kila mashine, x-ray, ultrasound yote, na madaktari walioteuliwa waliosoma vizuri, ili badala ya kwenda mpaka Mount Meru au kwenda Mkwaranga kule Machame au KCMC, yaishie hapa hapa wilayani.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akiongozana na mgombea huyo akihutubia maelfu ya wakazi wa Karatu amelazimika kutoa siri ya hatua walizochukua kabla ya chama hicho kuchukua hatua madhubuti za kumteua mgombea urais kupitia Chadema na kusisitiza kuwa aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa alishiriki kwa 100% katika zoezi la kumpata Lowassa.
Miongoni mwa mambo waliotushauri, hakikisheni hamuiachi CCM ikaingia uchaguzi mkuu ikiwa imara, ikiwa moja. Password CCM. Wakatuambia atakayewasumbua ikiwa CCM ni mtu mmoja tu, wakatuambia ni Lowassa. Mkiwa na mgombea wenu Dr. Slaa na CCM akiweka Lowassa, Lowassa ana kundi kubwa la watu nje ya CCM, wengine wakiwa ndani ya Chadema watamuunga mkono Lowassa kwa sababu ana karama ya Mungu. Nilikaa na Dr. Slaa akaniambia, nimepata ujumbe CCM wanamkata Lowassa, tumchukue. Nikamwambia Dokta, sasa tukienda na wewe je? Akasema mwenyekiti, wewe unanijua bwana. Nikamwambia nataka kuwa nani katika serikali mpya? Akasema mimi nikiwa katibu mkuu wa chama kinachoongoza serikali ni kazi tosha.
Lowassa ambaye kesho Oktoba 10 ataendelea na kampeni za kuomba ridhaa ya kuongoza Watanzania katika nafasi ya uraisi, ambapo atakuwa mkoani Mara akianzia wilaya Serengeti na maeneo ya jirani. Jamila Omar, Channel 10, Karatu, Arusha.